Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, habari za leo, habari za sikukuu. Ni ukaribishe katika kipindi maalum ambacho kinakuletea mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika viwanja mbalimbali vya sikukuu vilivyopo hapa kisiwani Unguja. Mimi ni Khairat Haji. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, Waswahili wanapenda kusema sehemu nzuri ya kufurahia ni katika viwanja vya nyumbani, na hapa nilipo ni katika kiwanja cha Garagara Daraja Bovu Zanzibar, ambapo watoto wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea sikukuu hii ya Eid al-Fitr wakiwa wapo katika maeneo yao ya nyumbani. Viwanja viko vingi, lakini wao wameamua kusherehekea katika viwanja hivi vya Garagara, ambapo wakipigiwa tu kelele basi wanaweza kurudi katika majumbani mwao. Ungana na mimi, takuletea masuala mbalimbali, utapata kusikia watoto na vipi wameipokea sikukuu hii ya Eid al-Fitr. Kama unavyoona na watoto mbalimbali, lakini wengine wako nyuma kamera wakiniangalia na kutaka tuzungumze mambo mawili matatu. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Haji Bakari Haji.
Unatokea wapi?
Natokea Mtopepo.
Niambie umeipokeaje sikukuu hii ya Eid al-Fitr?
Nimepokea vizuri.
Na umefunga zote wewe?
Ehe.
Umefunga ngapi?
Nimefunga zote 30.
Niambie unaionaje sikukuu katika viwanja hivi vya Garagara?
Naona nzuri tu kama viwanja vingine.
Haya, karibu uendelee kuenjoy mtoto mzuri. Naitwa nani?
Yusuf Hamis Haji.
Unakaa wapi?
Garagara.
Garagara, unajisikiaje kuipokea sikukuu ya Eid al-Fitr?
Jisikia vizuri tu.
Umefunga wewe?
Leo sijafunga.
Zile Ramadhani kwa sisi tunasherehekea kwa sababu tumefunga. Wewe umefunga Ramadhani ngapi?
Nimefunga zote.
Kwa hiyo hapa leo unategemea kununua nini na nini na utapeleka nini nyumbani kwa wadogo zako?
Chauro na chipsi, mantanua yai basi.
Haya basi waambie Eid Mubarak.
Idi Mubarak.
Sikukuu hii ya Eid Fitr nimeipokea kwa furaha ilikuwa kubwa sana kutufikia katika Wazanzibari wengi sana wana furaha, pia watoto mbalimbali wana furaha, wamemiminika kwa wingi katika viwanja ili kufurahia. Maanake muda wote walikuwepo katika swaumu, lakini muda kama huu hapa imetufikia katika mwezi huu wa Ramadhani umeondoka, imeingia katika muda wa Eid Fitr, watu mbalimbali wapo katika swaumu walikuwepo, lakini sasa hivi wapo kwa furaha ilikuwa ya hali ya juu sasa. Mimi naona furaha kubwa sana ilikuwepo mpaka sasa hivi kushangilia sikukuu ya Eid Fitr. Lakini kuna kipindi ilikuwa kuna ugonjwa wa corona, ilikuwa hata ile nafasi ya kutoka nje au ya kutembea kuna huku ilikuwa wasiwasi ulikuwa hali ya juu, wasiwasi ulikuwa mkubwa sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maombi ilikuwa tunayafanya kwa wingi, maradhi ya corona Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaribu kuyaondosha, yapo katika mchi mingine au miji mingine, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu amani imetawala na furaha imeendelea kama kawaida.
Tumejisikia sana kwa sababu tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumepewa ofa kwa sisi Waislamu tusherehekee Eid al-Fitr. Tumefurahi sana kwa sababu watu wamekuja kwa wingi na watu wamepata furaha sana, hasa watoto, wakina mama, wafanya biashara wadogo wadogo, kwa mfano kama anauza pipi, chocolate na hata wauzaji bidhaa wadogo wadogo, kwa mfano picha na wengineo.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama nilivyokujulisha, tunaondoka katika viwanja vya Garagara ambavyo viko Mtoni Kidatu Daraja Bovu, na sasa tumefika katika maeneo ya Kwanyanya, uwanja wa sikukuu. Kama nilivyokujuza, leo ni siku ya uwanja wa nyumbani na tumetembelea maeneo ya Mbuzini, wakasema sikukuu yao iko hapa katika viwanja vya Kwanyanya. Maeneo haya yanatumika na watu wa Mbuzini, Kwanyanya na viwanja vya karibu, lakini pia ambao wako mjini wanajisikia kuja kutembea katika maeneo haya na pia wanafika katika viwanja hivi. Utapata kusikia mengi kutoka kwa watu ambao wamehudhuria katika sikukuu hii, lakini utapata kusikia maoni yao kuhusiana na viwanja hivi na vipi wameipokea sikukuu ya Eid al-Fitr. Twende pamoja.
Nimeipokea kwa furaha sana, lakini tu kiwanja chetu cha Maili 8 ni kidogo, tunaomba kiboreshwe. Watu wengi tunasokotana, tuboreshewe kiwanja kiwe kikubwa, tufanyiwe mapembea, watoto wazidi kushereheka.
Nimepokea vizuri, nimefurahia.
Na unaionaje sikukuu katika viwanja hivi vya Kwanyanya?
Nakionea vizuri kwa watu wengi kuja kuifurahia, kuja kutembelea. Naambia tu kama hivyo kiwanja pia kiwe kirefu na walinzi pia wawepo katika hivyo watu. Sio watu wanapita, ndo maanake kiwanja kifupi watu wakipita mara kupiga kikumbo mara hivi waanguke. Mapembea pia yazidi, pia yazidishwe mingi.
Nimeupokea uzuri kwa furaha na amani.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, bila shaka umejionea furaha bashasha zilizopo katika nyuso za watoto, wazee katika viwanja mbalimbali ambavyo tumezunguka. Nikukumbushe leo tulikuwa katika kiwanja cha Garagara Daraja Bovu, lakini tumemalizia katika kiwanja cha Kwanyanya Bububu ambavyo watu mbalimbali wamehudhuria kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Kinani, Buzini, Kwanyanya yenyewe na maeneo mengi ya jirani yaliyokuwepo hapa. Lakini changamoto kubwa ambayo wameizungumzia ni kuwepo na kuongezeka kwa usalama katika maeneo ya viwanja hivi, lakini pia kuboreshwa kwa miundombinu ya pembea na vitu mbalimbali. Kutoka hapa katika viwanja vya Kwanyanya, mimi ni Khaira Taji wa Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.